Haleluya.
Amina.
Amen. Daudi anasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Yes.
Msaada wangu katika Bwana alizifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wangu usogezwe, asinzia nilindaye.
Yes.
Naam, hata sinzia hata lala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wangu.
Amen.
Bwana ni uvuli wa mkono wangu wa kuume. Jua halitanipiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku.
Yes.
Bwana atanilinda na mabaya yote.
Amina. Yes.
Bwana atanilinda nafsi yangu.
Amina.
Bwana atanilinda niingiapo na nitokapo, tangu sasa na hata milele.
Amen. Amina. Amen.
Mungu yule yule aliyemlinda Daudi ndiye Mungu tunayemtumikia.
Yes. Amina.
Mungu mmoja katika nafsi tatu, yeye ambaye maserafi na makerubi wazee 24 wenye uhai wanne wamemzingira.
Amina. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Amen.
Huyo ndio tunayemwamini. Haleluya! Hatima ya mwanadamu iko wapi leo?
Jesus.
Hatima ya maisha yako iko wapi leo? Hatima yote unayopitia iko wapi leo? Mambo ya rohoni unaweza usiyajue, lakini rohoni hawalali wala wasinzii.
Amina.
Amen.
Shetani halali wala asinzii, kwa sababu anajua ana wakati mchache.
Yes.
Wewe ni nani unalala? Tunapomaanisha kulala, hatumaanishi kwenda kulala kimwili, tunamaanisha kiroho.
Amina.
Kesheni mkiomba, maanake roho yako iwe macho.
Yes.
Hata kama mwili wako ukichoka, basi roho yako isichoke.
Amina.
Hata kama akili yako ikichoka, basi roho yako isichoke.
Ndio. Amina.
Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote.
Yes.
Akili ni ya mwisho.
Yes.
Yes.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Amen.
Amen.
Akili ya mwanadamu huwa inachoka, ikichoka haiwezi kuendelea mbele, ikiwa kwenye biashara, ikiwa kwenye mahusiano, ikiwa sehemu yoyote, akili ya mwanadamu ikichoka, hata uilazimishe, haiwezi kuendelea mbele.
Yes. Amina. Amen. Jesus.
Yes.
Amen.
Tunahitaji neema ya Mungu kwenye maisha.
Yes.
Amina.
Tunamhitaji Mungu kwenye maisha.
Amen.
Pasipo Mungu sisi hatuwi kitu chochote.
Amina.
Pasipo Mungu sisi hatuwi jambo lolote. Kwa maana utoshelevu wetu atoka kwake.
Amen. Ndio.
Yeye aliyetuweka katika dunia hii hayuko wa kutuondoa.
Yes. Amin.
Labda yeye mwenyewe ndiye ambaye kututoa.
Ndio.
Amen. Amina.
Kamata daftari lako na kalamu yako.
Yes.
Haleluya kanisa.
Amen.
Amina.
Daftari lako na kalamu yako.
Amina.
Tasoma kitabu cha Isaya sura 6 mstari wa 2. Isaya sura ya 6 mstari wa 2.
Isaya sura ya 6 mstari wa 2.
Karibu.
Amina. Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema,
juu yake walisimama maserafi,
juu yake walisimama maserafi,
kila mmoja alikuwa na mabawa 6.
kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Niliona anampiga mtu vibao, akamwambia nenda kule nyuma, unalala lala hapo, unakuja kulala.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe. Nani aliona na hiyo? Sasa watu wa vile unaweza usimuelewe, lakini na watu hawaachi kwenda.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawaachi kwenda, wanaenda hadi vibao wanapigwa, wanaenda.
Ndio. Yes.
Leo mkiona watu, mchungaji anasimama juu ya migongo ya watu wanatembea, na watu wanazidi kwenda, nyewe mnasema ni wajinga.
Tumeona.
Sio wajinga, kuna kitu wamekifuata.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Usije ukaona watu walikaa na Bwana Yesu siku tatu hawasikii njaa wala nini, mpaka Yesu akawahurumia, akawahurumia wanafunzi wake, wapeni chakula watu wao.
Ndio. Ndio. Oh. Amina.
Andrea akajibu, Baba, sisi hapa tuna tumikate tuwili. Filipo akasemaje? Na tu vipande twa samaki. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Kwa hiyo serafi kama serafi amesimama juu yake, endelea.
Anasema, na kwa mawili
Yale mabawa sita kwa mawili. Yesu asifiwe.
Amina.
Mtoa kwenye bustani.
Yes.
Haleluya kanisa.
Amina.
Wenyewe wana mchezo, watakuonya mara kwanza, mara pili uking'ang'ania, na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
anasema, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi,
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana majeshi.
dunia yote imejaa utukufu wake.
Dunia yote Wake. Kwa nini wanasema dunia yote imejawa utukufu wake? Wakati wao ukiangalia unaona dunia imejawa na mauaji, dunia imejawa na makahaba, imejawa na wazinzi, imejawa na walevi, imejawa na majambazi, imejawa na uharibifu, lakini wao wanasema imejawa na utukufu wake. Huwa hawaamini katika ubaya, wanaamini katika mema.
Amen.
Amen.
Wanajua mwanadamu atabadilika tu hata kama anafanya mabaya.
Ndio. Amen.
Ikiwa Sauli anatoka Yerusalemu kwenda Dameski, anakutana na Mungu, Mungu anambadilisha kumtoa Sauli mpaka kuitwa Paulo.
Ndio. Yes. Ndio. Mm. Ndio. Amen.
Mungu akakutane na wewe akakubadilishe, kukutoa kuwa mgonjwa mpaka ukawe mzima, kukutoa kuwa maskini mpaka ukawe tajiri kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Ndio. Amen. Yes.
Amen.
Huyo ni Mungu ambaye anaishi, akakutoa kwenye aibu akakuweka kwenye heshima, akakutoa kwenye fedheha akakuweka kwenye heshima.
Ndio. Amen. Amen.
Hii siku leo, siku yako sio ya bure.
Amen.
Waliotoka mbali ubarikiwe, waliokuja hapo ubarikiwe, na unanitazama na kunisikiliza ubarikiwe.
Amen.
Mungu aliyeumba mbingu na nchi akushike, akuvushe, akutetee, akushindie, akupe neema, akupe mema, akupe baraka, ukaishi, ukale vinono na vinono kwa jina la Yesu.
Amina. Amen. Amina. Anasema na misingi ya vizingiti
Na misingi ya vizingiti ikatikisika.
ikatikisika kwa sababu.
Yaani walipoitana wao, mtakatifu mtakatifu ni Bwana Mungu Mwenyezi, visingi vya vizingiti vikatikisika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Unajua nguzo ya dunia inakaa wapi? Unajua mipaka ya dunia, mipaka ya bahari nani kaiweka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bahari iliambiwa kaa hapo usivuke.
Yes.
Yes.
Maji yaliyo pamoja yakusanyike ili pakavu paonekane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani ameshikilia nyota mbinguni? Nani ameshikilia hilo jua mbinguni? Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia.
Amen.
Yu hai, anaishi, anatawala, ana nguvu, anaweza.
Amina. Yes. Amen. Amen. Amen.
Yeye ni yote katika yote.
Amina.
Mungu wetu ni Mungu mwenye kutisha, anaitazama nchi anatetemeka, aigusa milima inatoa moshi.
Yes. Amen. Amina.
Yeye ni Mungu anatawala, mbingu za mbingu hazimtoshi.
Yes. Amina.
Alisema neno ikawa, aliamuru likasimama.
Yes. Yes.
Ni nani aweza kusimama kwenye ghadhabu yake?
Hayupo.
Wao wanasema hivi, Bwana akiwatazama adui zako hakuna atakayesalia hata mmoja.
Amina.
Maana macho yake ni kama miali ya moto.
Yes.
Mungu siku ya leo katazame maadui wa mtu huyu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana akawachungulia.
Amina.
Biblia inasema wakati wana wa Israeli wanakwenda, walipogeuka nyuma wakamwona Farao anakuja na jeshi lake, wakamlilia Bwana. Kisha wakamwambia Musa, je, ni kwa sababu hapakuwa na makaburi huko Misri? Musa akawaambia, nyamazeni kimya mkauone wokovu wa Bwana, maana Wamisri mnaowatazama mtawaona tena, maana Bwana atawapigania ninyi. Hey! Afu Musa akatoka hapo akaendelea mbele, akamlilia Bwana.
Yes.
Bwana akamwambia una nini? Akasema nina fimbo, inyoshe hivi.
Ndio. Yes.
Musa akanyosha ile fimbo, na baada ya kunyosha ile fimbo, bahari iliachia njia.
Mm. Amina.
Wameanza kuvuka pakavu, wameanza kuvuka pakavu.
Ndio. Ndio.
Bwana akatoka mbele ya jeshi la Israeli akaenda nyuma yao.
Yes. Yes. Ndio.
Biblia inasema Bwana akalichungulia jeshi la Misri.
Amen. Amen.
Bwana akawachungulia maadui zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Bwana akawachungulia maadui zako kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Bwana akawachungulia maadui zako kwa jina la Yesu.
Amina.
Wanaokutesa Bwana naye akawatese kwa jina la Yesu.
Amen.
Huyo Bwana akanyanyuka asubuhi
Ndio.
Yes.
akasema, ole wetu Bwana wetu, tufanyeje?
Mm. Ndio. Yes.
Ile kwanza nilikuwa nasoma ni Kutoka 14, unaandika mstari kuanzia nilianzia wa 10 mpaka mstari wa 15.
Amen.
Yule mtu akatoka akaona jeshi kubwa la Washami limezunguka kile kilima. Afu akarudi ndani mbio akasema, ole wetu Bwana wetu, tufanyeje?
Ndio.
Akamwambia, usiogope, maana walioko upande wetu ni wengi kuliko walioko upande wao.
Amen.
Kisha Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, fungue macho yake tu.
Amen.
Akatazama kile kilima, wamejaa farasi wa moto, wamejaa farasi na magari ya moto, wamemzingira Elisha. Bwana akakuzingire kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bwana akakuzingire kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Bwana akakuzingire kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Wewe uliyekata tamaa, Bwana Kuinue tena kwa jina la Yesu.
Amina, amina, amina.
Uliyechoka Bwana akakupe nguvu mpya tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe ulijikinai, ulijiona hufai, Bwana akakurejeshe tena kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukauone mwanzo mpya katika jina la Yesu Kristo. Pokea kuishi tena kwa jina la Yesu. Pokea kuishi tena kwa jina la Yesu. Pokea kuishi tena kwa jina la Yesu. Bwana akakupe kuishi kwa jina la Yesu. Bwana akakupe kutawala kwa jina la Yesu. Mungu akakupe nguvu ya kutawala fedha.
Amen.
Mungu akakupe nguvu ya kutawala mali. Mungu akakupe nguvu ya kutawala maisha.
Amen.
Mungu akakupe nguvu.
Amina.
Bwana akakufanye kuwa kichwa. Bwana akakufanye kuwa wa kwanza.
Yes.
Bwana akakufanye kuwa wa juu.
Amina.
Bwana asikutie katika nia za adui zako, wala asiwafurahishe watesi wako.
Yes. Amen.
Bwana akakuinue juu, akakulishe na akakuvushe kwa jina la Yesu.
Amen.
Maadui zako waliokuchimbia shimo wakatumbukia wenyewe.
Amen.
Maadui zako waliokutegea mitego ikawanasa wenyewe.
Amen. Ndio.
Vita ni vya Bwana, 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 vita ni vya Bwana.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Wakatupigania kwa jina la Yesu, wakatushindia kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Yakasimame kwa ajili yetu, yakajidhihirishe kwa ajili yetu, yakajifunue kwa ajili yetu.
Amen. Yes. Amen.
Bwana pigania mtu huyu, wala usinyamaze.
Amen. Amina.
Endelea.
Anasema na misingi ya vizingiti itatikisika kwa sababu ya sauti yake
Kwa sababu ya sauti yake
aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi.
alilia, nyumba ikajawa moshi, yani utukufu.
Anasema ndipo niliposema,
Ndipo niliposema, huyu ni nabii Isaya huyu anaambiwa na anaona, afu anajisemea mwenyewe, ole wangu.
ole wangu,
Kwa nini? Hatia, maonyo.
ole wangu, kwa maana nimepotea, nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu,
Ole wangu kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu.
nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu.
Wewe unajua, unaweza ukakiri dhambi yako kwamba ni mzinzi, wewe ni mlevi, wewe ni mwizi, wewe ni tapeli, unaweza kukiri. Lakini nabii Isaya alisimama akasema yeye ni mtu mwenye midomo michafu. Mungu anapendezwa na mtu yule anayekiri kosa. Mungu anapendezwa na mtu yule ambaye anasarenda mbele zake na kukiri na kuhitaji msaada wake. Wewe ambaye unasema kwamba mimi sijafanya, mimi sijatenda, acha kujitetea kama Adamu. Adamu anauliza umekula tunda, anasema wewe Mungu ndio umesababisha, usingenipa mwanamke mimi singekutenda dhambi.
Yes.
Oh.
Kuwa na moyo unyenyekevu.
Amina.
Amen.
Kubali kubadilika.
Amen.
Amen.
Jishushe mbele za Bwana.
Ndio.
Amina.
Mungu wetu anatawala.
Yes.
Yeye anajua mwisho wako, anajua mwanzo wako.
Amen.
Ndio maana anatangazaga mwisho kabla ya mwanzo.
Amen. Yes.
Yeye yupo karibu kuliko nguo ulizozivaa.
Yes.
Amen.
Yeye ni Baba.
Amen.
Yeye ni Baba.
Amina.
Karibu.
Anaendelea kusema, na macho yangu yamemwona Mfalme,
Ndio. Na macho yangu yamemuona mfalme, Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi
Kila mmoja wa maserafi
wale wakaruka akanikaribia,
yule akaruka akalikaribia.
naye alikuwa na kaa la moto mdomoni mwake.
Yeye alikuwa na kaa la moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa na nini?
Na kaa la moto.
Kaa la moto.
Alikuwa na kaa la moto mdomoni mwake, ambalo alikuwa amelitoa kwa makoleo
Alichukua koleo akachota kaa la moto.
toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa.
Akamgusa kwa kaa hilo la moto. Akaniambia, tazama, ili limekugusa midomo yako na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefutwa. Yesu akamwambia Nikodemo, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Amen.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu akiwa mzee kurudi kwenye tumbo la mama yake?
Ndio.
Awezaje mtu akiwa mzee kurudi kwenye tumbo la mama yake?
Oh.
Yesu akamwambia, wewe ni mwalimu wa sheria, wewe ni mzee wa siku nyingi.
Ndio. Ndio.
Maana Nikodemo alikuwa ni Farisayo kati ya wale wazee 70.
Yes. Yes.
Nikodemo naye alimfuata Yesu usiku usiku.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu akamwambia, mtu asipozaliwa kwa Roho na kwa maji.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amina.
Mtu asipozaliwa kwa Roho na kwa maji, kwa mara ya pili, hawezi kuurithi uzima wa milele.
Kwa maana ya pili. Amen. Amen. Yes.
Ndio maana utaona kuna watu wameleta ubatizo.
Ndio.
Akaja Yohana Mbatizaji.
Amen.
Alipokuja Bwana Yesu alimwendea.
Yes.
Yesu alipofika kwake, Yohana alikataa kumbatiza.
Ndio.
Akamwambia, mimi nilijua wewe ndio utakayenibatiza.
Yes.
Yesu akamwambia, imetupasa kutimiza sheria zote.
Amina.
Yohana akambatiza Bwana Yesu.
Amina.
Yohana akasimama akasema, mimi ninawabatiza kwa maji, lakini ajaye nyuma yangu atawabatiza kwa Roho na kwa moto.
Ndio. Yes. Amen. Amen.
Yesu Kristo akamleta Roho Mtakatifu, akasema, sitawacha ninyi yatima, naja kwenu nitawapa msaidizi mwingine, ndio Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa maana hamtambui, bali ninyi mnamtambua kwa maana mnamuona.
Ndio. Yes. Amen. Ndio. Ndio.
Haleluya kanisa, haleluya kanisa.
Amen. Amina.
Utaona Roho Mtakatifu kwa ishara ya moto. Ndimi zao wale waliojiliwa na Roho zikawa kama moto.
Yes.
Isaya alipata ubatizo wa moto.
Ndio.
Ubatizo wa moto ukiingia ndani mwako, hakuna ugonjwa wote utaweza kukaa.
Yes. Amina.
Ubatizo wa moto ukiingia ndani mwako, hakuna pepo, jini, wachawi inaweza likakaa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Ukubali ubatizo wa moto, kumtegemea Mungu kuna faida.
Amina. Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumtegemea Mungu kuna faida.
Amen.
Isaya akakiri waziwazi dhambi yake.
Ndio.
Mungu hapendi watu wanaojihesabia haki.
Yes.
Mungu anapenda wanyenyekevu.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amina.
Amen.
Jitahidi sana kuwa mnyenyekevu kwenye maisha yako.
Amen.
Amina.
Hata kama una elimu kubwa, hata kama una
Yes.